Muujiza wa mtu upo karibu sana na yeye, hauwezi ukawa mbali. Nguvu ya muujiza ni imani na maneno unayotamka. Yaani unaongea nini kuhusiana na muujiza ulio karibu yako? Ni sawa na mama amebeba mimba afu aanze kusema sijui kama nitazaa. Ungekuwa huwezi kuzaa, mimba isingekuwepo. Ukikuta na mimba utazaa salama. Ukikuta pia unamtumaini Mungu kwa ajili ya kutendea jambo, usianze kuwaza, kwa sababu usingeliamini kama ana uwezo wa kutenda jambo. Ukiamini kama anaweza kutenda jambo, amini jambo litatendeka. Ingawa katika kupata muujiza kuna misuguano. Misuguano lazima iwepo. Kwa lugha nyepesi niseme changamoto. Hakuna jambo unaweza kulipata kama hakuna misuguano. Iwe kwa watu wanaokujua, iwe kwa watu wasiokujua, iwe kwa ndugu zako, iwe kwa watu ambao sio ndugu zako. Kupenya kupata muujiza kuna msuguano. Mpiga kelele siku zote hafanikiwi. Mvumilivu ndiye anayefanikiwa katika mambo haya yote. Nilianza kwa kuweka mfano kwa wale wanaochimba madini. Kule chini sio kwamba kuzuri, kuna hewa ndogo, kuna hali ngumu ya kiu, kuna hali pia inayosababisha kuwe na utofauti na hali ya kawaida ya hapa nje duniani. Lakini kuna hali ya kuvumilia, kuna kuangukiwa na mawe. Kuna wakati mwingine shimo linajifukia, pakutokea panakuwa hapa hapo. Mtu huvumilia, akitoka hapo hawi wa kawaida. Kwa nini? Kuna maisha tunayaishi kama tulipewa kukalilishwa ama misemo ya watu wengine. Kuna kipindi niliwahi kuongea, walio na vitu ni wachache kuliko wale ambao hawana vitu. Hata tukikusanya dunia nzima tukaanza kutafuta walio na vitu, tutawakuta wachache. Yaani mtu mwenye nyumba, gari, maisha mazuri, pesa imejaa kwenye akaunti ya kumsaidia, unaweza ukakuta ukakusanya dunia nzima pengine hata milioni 1 wasifike. Kundi linalotembea duniani ni kundi kubwa la umaskini. Na kinachofanya wawe maskini, vinywa vyao na kujichukulia kana kwamba wenyewe wamekuja kutembea duniani, kumbe na wenyewe wamekuja kufanikiwa. Kuna kupungukiwa neema na maarifa. Neema na maarifa ikipungua, kuna ujumla wa maisha ya mtu huyo kupungua kabisa. Ndio maana kuna kipindi nisema, tukisema maskini mche Mungu, hawezi kumcha Mungu kikamilifu. Atakuwa na ibada kwa muda mfupi kanisani, akitoka nje ibada yote imeisha. Atakuwaje? Atatamani kitu hatakipata. Matokeo yake ataanza kusengenya kwa sababu hajapata. Alafu maskini haridhiki, hata tendewe jambo gani kubwa hawezi kuliona la thamani. Ni mwepesi kusahau anapotendewa. Ndio maana Mungu mwenyewe Alipokuwa anaanza na watu, alianza kuwabariki kwanza wawe na vitu kabla kuwapa watoto. Wengi wao waliwapa mali kwanza, watoto walikuja baadaye. Maana anajua akiwapa watoto kwanza watawasaidia na nini. Ndio maana ukimkuta mwenye mali ana watoto wengi, shughuli. Ukimkuta mwenye mali ana watoto wengi, huenda hizo mali amezipata kwa waganga. Ndio yale maroho yanampelekesha zae zae ovyo ovyo. Lakini mali zinazotokana na Mungu, anakuwa na watoto kulingana na Mungu alivyotaka wawe. Wewe unafikiri Yakobo kama angesubutu kumng'ang'ania Raheli, angekuwa na watoto hao wawili tu? Yaani angekuwa na Yusufu na Benjamini basi. Wengine hawa walikuja kwa sababu. Na ndio maana kuna maisha unaweza ukayaishi yalikuja kwa sababu, lakini Mungu aliruhusu pia iwe kwa sababu imekuwa hivyo. Lakini sio kwamba ndo alipanga iwe hivyo, ili kwa sababu kuliingiliana na kitu akaruhusu viweko na vitu vingine katikati ya kitu hicho kizuri. Ndio maana ukizaliwa watu wanakusema kwamba wewe sio baba yako huyu, kubali, lakini siko duniani, si ndio eh? Wakikwambia huyu sio mama yako, kubali, kwa sababu bado uko duniani, utatimiza kusudi la Mungu lilokufanya uje. Haleluya. Sio kusononeka, mimi baba yangu simjui, mama yangu simjui. Kwani Mungu hajui kama utakuja wewe kuwako duniani alafu simjui mama yako na baba yako? Wakati mwingine ukimwona mwanaume ana mke na ana ndoa yake anaishi vizuri, ona kama baba yako. Hata kama uwezi kumwambia baba baba baba, kamwangalia, sema baba, kwa sababu ameonekana mwanaume amesimama kama baba yako. Wakati mwingine ukiona mama yuko ananyonyesha mtoto, ona kama mama yako, maana na wewe ulinyonya. Wakati mwingine walikuacha ukaishi. Kuna saa tunaweza kujiumbia vitu tukawa tunasononeka, tunashindwa kufika, kwa sababu masononesho yanakufanya ukae mahali pamoja kwa muda mrefu. Furaha inakupa akili ya kufanya jambo moja kwenda lingine. Kuna ufahamu na kuombolewa hapo. Leo nataka ukombozi upite kwenye ufahamu na akili. Mwingine anasema mimi sijabahatika kuzaa mtoto. Ona mtoto yule yuko pale ananyonya, ona kama wa kwako na umezaa. Saa inafika unazaa, kwa sababu unapofungua moyo kuwa na furaha, uzazi nao unafunguka. Kwa maana Mungu hajamuumba mtu yoyote hapa duniani awe tasa, na wala hawezi kufunga tumbo lisizae, wala hawezi kuzuia viuno visitoe watoto. Na ndio maana na wewe una mikamilifu ya macho, mikono na kila kitu unacho, kinywa cha kuongea unacho. Maisha yako ni lazima yanaweza kubadilika kulingana na kinywa chako, na unachokisema ndicho kitatokea kwenye maisha yako. Alafu unene unachokisema na akili pia izingatie unachokisema. Usiongee jambo alafu akili inatenda tofauti, huwezi kufanikiwa. Usemayo na akili itembee katika yale uliyosema. Maana wengi kufeli kwao wanaongea hivi, anatenda hivi, ni ngumu. Unasema mwaka huu kama ishivyo Bwana, lazima niwe na duka. Mbingu zinafungua mlango, huyu mwaka huu anataka kuwa na duka. Kwa hiyo wanaanza kukuangalia, utaanzishaje duka? Kuanzisha duka sio Mungu, wewe unaanzishaje duka? Wakikuona umeanza kupeleza frame, wakikuona umeanza kuuza pengine kitu kitakachosababisha uanzishe duka, Mungu anaanza kubariki kile ulichoanza nacho kwa ajili ya kukamilisha mpango wa ule uliosema kwamba nataka kuwa na duka. Haleluya. Yanawaingia hapo, yanawaingia hapo, ndio.